Haya, mimi nitaongea tu kwa mada mbili, hiyo ya Omanga na Sava. Kwanza nataka nishukuru Kennedy Songa Songa, ameongea kitu ya ukweli kabisa. Muluya asipokula ugali anaweza faint. Mimi nisipokula ugali sionangi nimekula chakula. Hiyo siwezi sema nimekula. Ukienda sherehe yenye haina ugali, hiyo amedharau Muluya. Sisi kama watu wa Central tu waru na mchele na sijui na nini na cabbage mkimo na mkule muende. Hiyo ugeni jakuwa ugeni. Ugeni tamu ni ugali ya wimbi na hiyo ya mahindi na kuku. Bila kuku hiyo sio ugeni. Kwa hivyo Ruto amedharau sana Waluya na Wajaluo na Wakisii. Hata Wakamba siku hizi wanakula ugali. Hata Wakikuyu walikuwa wanasema kuku ni za Waluya. Wakikuyu wengi ndio wanakula hapa miguu za kuku hapa Soweto. Na zile mara za kuku na simondo. Na mwanamke Mluya, ukiona mwanamke Mluya anakula imondo ya kuku, piga hiyo kofi ukiwa karibu. Mwanamke kwa kimila ya Waluya hawezi kula imondo ya kuku na mgongo. Vitu ngapi? Hiyo Mluya anaweza fanya afukuze huyo bibi aende alete kuku ingine. Mimi bibi yangu akikula imondo na mgongo namweka kwa barabara. Amenidharau. Juu mwanaume ndiye anakula isundi na hiyo imondo. Mwanamke utakulaje imondo? Na Wakikuyu ndio anakimbiza hapa na timondo wanawake. Naingia kwa mada. Nataka niambie Ruto, sava ikifunguliwa. Na mimi najua sasa tumeshajua ukweli iko na Raila ndiye anachelewa. Baba na yeye vitu zingine anatucheleweshanga sana. Sijui ni nini. Baba sijui ni nini. Tumeshajua Ruto hakushinda kura. Ndio maana Jose Camargo ako Kenya kuindafia sava. Hiyo tumeshajua. Jose Camargo ako Kenya kuchokora sava. Achokora sava ndio akubali funguliwe wapate Raila hakushinda. Na sisi si ati hatujui. Na Raila, wewe ungetuambia huyu Jose Camargo ako hoteli gani? Kama ako ile hoteli yenye Omanga alimangwa, twende tumumange. Baba anachelewa. Evidence iko ya kutosha. Baba alishinda kura. Ama huyo Jose Camargo ndiye alikuwa na mango manga. Sisi hatuwezi kaa tukingojea ujinga ikihappen katika nchi yetu ya Kenya. Baba tunajua alishinda kura. Na ndio maana Ruto akatoa yule Jose Camargo kukuja hapa Kenya kwanza kuchokora sava. Tuna haja na unga. Ilikuwa ikitoka 200 nilikuwa nakula unga. Hakuna siku nililala njaa. Hakuna siku niliomba mtu. Nilikuwa nakula ugali kila siku. Hata ifike 10 bob hurumia Musalia. Huyo ndio unaweza hurumia, umpee miguu ya kuku akule huko Sugoi. Sisi haja yetu ni sava. Fungua sava tujue ni nani alishinda kura. Tukishajua ulishinda, tutakutambua kama president. Lakini kama hujafungua hizo porojo unasema, nimesikia jana umekubali ati maongezi kuje nje ya bunge. Bwana, baba ni simba. Baba ni simba. Na venye tu alisema gari yake iko na ngozi kushinda ya ndovu, akili yake hakuna mtu wa Rift Valley na Mount Kenya unaweza linganisha. Chenye mnaona leo, Raila aliona miaka 10 imeisha. Na nyinyi ndio unakuja kuona saa hii. Hakuna mtu alikuwa anajua Jose Camargo hapa Kenya. Hata Ruto alishtuka kusikia Raila akisema Jose Camargo hako. Ruto alishtuka, ni nani ameambia huyu mzee? Huyu mzee ni nabii mkubwa hii Kenya. Huyu ni nabii mkubwa. Anashinda hata Ezekiel. Raila ni nabii. Ezekiel namba 3 huko. Raila nabii namba 1 nchi yetu ya Kenya. Akitabiri ametabiri na ina happen iko. Kwa hivyo tunaambia Raila na timu yake, msikubali kulala. Tukiwa na kijana mhandisi Babu Owino, msikubali kulala. Hii kiti lazima tuhakikishe Wizi ya kura imeisha Kenya. Sasa kama Raila ako na 78 years na bado anapigania haki yake, na wewe uko na 23, kazi yako ni kulewa, uko normal, uko na akili mzuri, haki yako utajua siku gani? Tunaambia baba asilale, sisi tuko nyuma yake, liwe na liwalo, tutapambana. Omanga kweli alimangwa, na hiyo ndio ulisikia Ruto akisema bottom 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 bottom, alikuliwa akainua. Sasa alikuliwa kama amelala hivi, hii ni up na huku Omanga alikulwa mzuri akakuja kuinua juu mwenyewe. Sasa surely we ni Mkisii, Wakisii mumeingia kwa vitabu. Kung'oa macho mling'oa mtoto nang'oa macho. Omanga Mkisii amekuliwa mpaka amelewa, amechanganyikiwa, ako na nguo na kumbe ako uchi. Sasa ukiwa na kazi wewe Omanga ni andi yako Omanga, unaamuka asubuhi simu inalia ndindiri, breaking news, Omanga kuliwa mpaka achanganyikiwa kwa lodging. Hiyo sasa nini? Ameabisha Wakisii na hajakuliwa kwingine Weston Hotel. Yaani serikali ni ya umalaya kuanzia juu. Simuliona juzi huyu president wao mwezi mmoja imeisha, yule mama alikuwa na cross Ruto akimfungia mkono kwa matiti hivi, simuliona? Si hata hiyo kilipu iko. Kwa hivyo Mr. Speaker, hii serikali ya UDA ama kampuni ya UDA haina haja na mwananchi wa kawaida. Wanafunza tu watoto vitu mbili, kukulana na kukaa uchi. Sasa mtoto wa standard 1 siku hizi watoto wanakimbiza kwa, kama mimi kijana yangu nikienda nyumbani hawezi kubali nikae na simu kwa mfuko. Yaani anataka aingie YouTube, aingie Twitter, aingie wapi, achokore. Sasa mtoto mdogo ako na simu, anafungua, anaona matako ya Omanga na ni nyeusi kama mchanga ya jacaranda. Matako yenye huwezi onyesha mtu, angalie mara mbili. Mimi kama Okanga siwezi kula Omanga. Unaangalia wapi ndio usimamishe? Unaangalia wapi? Akivaa nguo, nilimwona akipanda miti, nguo amenona, kumbe kutoa nguo ni shapeless. Huwezi jua matako iko wapi, kiuni iko wapi, mgongo iko wapi. Na huyo mwanaume nampongeza, alifanya kazi mzuri na akaonyesha Omanga ni malaya, kuweka kwa mtandao, tukaona, tukajua hii serikali ni serikali ya kukulana. Hata pia mimi nataka Sabina Chege nikule. Jacaranda hey! Jacaranda hey! Sinajua kuchagua. Si Sabina Chege ni mali safi. Hata chakula ya watoto iko chonjo. Sitting allowance iko chonjo. Huku kwa uso chonjo. Na huko kwingine chonjo. Kwa hivyo ukikula unakula kitu smart. Kwa hivyo mimi namalizia nikisema tafadhali Sabina Chege mahali huko, hata kama uko UDA, najua pengine Songa alikupitia, hata pia mimi nataka nipite hapo.